Na mtazamaji, ni habari njema sasa, kwani vijana wajasiriamali sasa watapata fursa ya kushiriki katika kipindi cha runinga cha maonesho ya biashara ili kudhihirisha ubunifu wao na kubaini maazimio yao ya kibiashara kwa lengo la kupata ufadhili na mafunzo ya kuendeleza ujuzi huo.
Mradi huo kwa jina The Eagle's Nest umebuniwa na mashirika matano ya serikali.
Mradi wa vijana wa The Eagle's Nest utawapa vijana wa umri wa kati ya miaka 18 hadi 35 fursa ya kuonyesha ubunifu wao, kubadilishana maarifa, kujifunza na kufahamikiana kwa manufaa ya kibiashara. Akiongea wakati wa mkutano kuhusu mradi huo, katibu wa idara ya leba na ustawishaji maarifa Geoffrey Kaituko alisema mradi huo utawawezesha vijana kusoma na kuelimishwa kuhusu mbinu za kustawisha biashara zao, ambapo alitoa wito kwa vijana washiriki maonyesho hayo.
Time has come 60 years after independence for us to shift the way we think and educate and train young people in this country, because the old model is no longer working.
Mkurugenzi wa hazina ya ukuzaji vijana Josiah Moriasi aliwahimiza vijana kujinufaisha na mafunzo hayo ili kupata ujuzi muhimu wa kujiendeleza maishani.
We are trying to craft a program that seeks to reduce the unemployment among the young people of this country.
Vijana 500 watakaofuzu kwa awamu ya kwanza watapokea mafunzo ya siku 28 katika kituo cha masuala ya ubunifu cha Manu Chandaria katika chuo kikuu cha Kenyatta. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji humu nchini KBC Samuel Maina alisema mradi wa Eagle's Nest unaambatana na jukumu la KBC la kupasha habari, kuburudisha na kuelimisha umma, na unatoa fursa ya uonyeshaji vipindi vipya kuhusu vijana na kuwawezesha kujadiliana kuhusu ujasiriamali.
We connect them to the market. The market is the investors and even sometimes government who would like to support the younger people, but they don't know where they are. So we are gathering them in this program and exposing them to the country and to the market.
Mradi huo umeanzishwa kwa ushirikiano wa Wizara ya Leba na Maslahi ya Kijamii, shirika la KBC, Chuo Kikuu cha Kenyatta, shirika la masuala ya haki miliki hapa nchini KIPI na hazina ya ustawi wa vijana. Mradi huo umetajwa kuwa unaofaa na umejiri wakati ufaao, kwani utawapa vijana fursa ya kuonyesha talanta na ujuzi wao katika nyanja mbalimbali.
They cannot get funding for the startup business they want to start. So this program exposes these young people to the market.
And the goal of this program is to empower the youth so that they can become employable and productive.